Ile taarifa ambayo tuliipa kipaumbele, waziri wa ardhi Charity Ngilu sasa anasema ardhi zote ambazo zinazozua utata katika pwani ya Kenya zinachunguzwa na hatimiliki zitachukuliwa iwapo baadhi ya ardhi hizo zitapatikana kuwa zilipeanwa kiharamu. Waziri Ngilu amewasuta wanaopinga juhudi za serikali kufutilia mbali hatimiliki za ardhi ekari 500,000 ambazo zilizotwaliwa kiharamu katika sehemu ya Lamu, akisema ni manduma kuwili. Kwa sasa Ngilu amezifungilia mbali afisi zote za ardhi katika kaunti ya Mombasa, Kwale na hata Kilifi kwa muda wa siku 10, lakini na ili kupekua na vile vile kuzisanifisha hali.
Waziri Charity Ngilu hakusita kuusuta uongozi wa Raila Odinga hasa alipokuwa waziri mkuu, ambapo miradi iliyofungamana na LAPSSET ilisimamiwa na mrengo wake katika serikali ya muungano.
Did this happen under his watch? Because LAPSSET was squarely on our part of the coalition. It is very shameful and very embarrassing.
Anasema sehemu za bahari, za barabara na zinazopaswa kutumiwa kwa miundo msingi mingine imetwaliwa na mabwenyenye huku wakazi wakisalia maskwota.
Those who are saying that we should not take this land away from people who have taken it so fraudulently should come out and now tell Kenyans what side of their politics they are playing.
Anasema huenda matapeli wametumia pia majina ya wanawake kama njama ya kupumbaza Wakenya kufanikisha ulaghai wao.
I do not know which woman in this country will be owning 50,000 or 80,000 acres of land.
Kuhusu madai kuwa wapo jamaa wa viongozi wakuu serikalini ambao pia wamenyakua mashamba makubwa ilhali majina yao hayajawekwa wazi, Ngilu anasema madai yote yatachunguzwa kikamilifu na hatimiliki zote haramu zitafutiliwa mbali, huku akitaka walio na habari wajitokeze.
All of them will be dealt with.
Hata hivyo, wakosoaji wa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu hatimiliki hizo wanaibua maswali ya ukiukaji wa taratibu mwafaka zinazopaswa kufuatwa katika shughuli ya kufutilia mbali hatimiliki.
The president had a bad approach by assuming that he can direct the commission to do its work. That's an independent office like his office. He could have talked in private, but not to come and tell us he's directing, because that is not how it works.
Wizara ya Ardhi inapojaribu kusanifisha, duru zetu zinatuarifu kwamba mnamo mwaka 1983 kesi 8,000 ziliwasilishwa kwa mamlaka ya utoaji hatimiliki chini ya kifungu cha sheria cha ardhi 282, kesi ambazo hadi wa leo hazijafanyiwa lolote na huenda ardhi hizo zimebadilishwa umiliki. Kwa sasa Waziri Ngilu ameamuru afisi zote za ardhi katika kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi kufungwa kwa siku 10 zijazo kuruhusu shughuli ya usanifishaji. Katika muda huo hakuna faili yoyote inayopaswa kutolewa au kupokelewa bila uchunguzi, huku akidai walaghai wanajaribu mbinu za dakika za mwisho kuuza ardhi katika eneo la Lamu.
We thought we had taken all the files, but there is one that we just found that was up in the process of being transferred, that it was going to be sold.
Utata kuhusu umiliki wa ardhi katika pwani ya Kenya ni swala kongwe mno ambalo limeshitadi na kuwa donda dugu, na swala la Lamu ni kifungua macho tu. Miongoni mwa ardhi zinazoibua utata ni ile inayomilikiwa na Waitiki katika eneo la Likoni. John Juma, KTN, katika afisi za ardhi mjini Mombasa.